Hatimaye Rais Uhuru Kenyatta amewasili Kisumu katika ziara ya siku 3 katika eneo la Nyanza. Rais amezindua na kukagua miradi ya maendeleo ya miundo msingi katika kaunti za Siaya na Kisumu. Kilele cha ziara ya Rais Nyanza kitakuwa maadhimisho ya sherehe za Madaraka tarehe 1 Juni katika uga wa Jomo Kenyatta katika siku ya Jumanne.
Rais Uhuru Kenyatta akiandamana na Bi Taifa Margaret Kenyatta alitua kaunti ya Siaya na kukagua miradi ya maendeleo. Rais ataendelea na shughuli hii hapo kesho akiwa na mwendani wake aliyekuwa waziri mkuu nchini Raila Odinga. Kilele cha ziara ya Rais Uhuru eneo la Ziwa Victoria ni sherehe za maadhimisho ya siku kuu ya Madaraka katika uwanja wa Jomo Kenyatta. Ziara ya Rais Uhuru Kenyatta na Raila Odinga eneo la Ziwani hasa Kisumu ni ya kwanza tangia mwaka wa 2018 wakati wawili hao waliamua kufanya kazi pamoja katika salamu za handisheki. Baada ya rais kutua katika kaunti ya Siaya, mradi wa maji wa Siaya Bondo Water Project ni baadhi ya miradi ambayo rais alikagua.
Barabara ambao wananchi wa sehemu hii wameitarajia kwa muda mrefu, barabara ambayo itaunganisha vile Raila Amolo amesema section yote mbili ya game. Hakuna sasa mambo ya shida ya watu majirani kukosa kutembeleana kwa sababu barabara imekatika kwa sababu ya mvua na mambo mengine. Na hayo ndiyo maendeleo ambayo tunatafuta. Na hayo ndiyo maendeleo ambayo inapatikana kukiwa na amani. Na hayo ndiyo maendeleo ambayo inapatikana ukiwa na umoja.
Aidha, mgeni wa heshima mtarajiwa Rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye atakayeandamana na Bi Taifa wa Burundi Angeline Ndayubaha atatua nchini hapo kesho katika ziara rasmi ya siku 2 Kenya. Sherehe za kuadhimisha sikukuu ya Madaraka nchini mwaka huu zitakuwa na uhaba wa watu katika uga wa Jomo Kenyatta. Hii ni baada ya hofu ya mlipuko wa gonjwa la korona Kisumu, baada ya visa eneo hilo kuongezeka kwa kiasi cha kuhatarisha. Vilevile Wakenya wanaarifiwa kuendelea kuchukua tahadhari na kutegea shamra shamra za sherehe hizi katika runinga nchini. Ojwang Mariam, runinga ya KU, Nairobi.